Na ni kweli ulipoteza pete Na hujui umepotezaje?
Na sijui ilipotea. Na nilinunua kwa gharama sana.
Ulinunua kwa gharama sana.
Sana.
Kuna kitu amenikumbusha. Jana nilikutana na mwalimu mmoja, nilikuwa na mke wangu. Mke wangu yuko hapa. Alikuja kwenye gari, sipendi kumtaja mtu maana mnamfahamu. Aliniambia kitu cha ajabu. Akaniambia, baba, nilikuwa nakutafuta. Nikamwambia, sema tu shida yako nini? Akaniambia, nimejenga nyumba, lakini cha ajabu nikiweka kitu ndani, anafunga mlango vizuri, anakuta kimepotea. Akiweka sabuni kinapotea. Niliposema pete, kuna pete nyingi watu wamepoteza na hujui umepotezaje. Kumbe pele zile pete zimechukuliwa. Kuna wakati alikuja mtu anaitwa Baba Niki, Baba Lova anafahamu yule jamaa. Ndoa yake iliteseka, mke wake akawa anaona hedhi, hawaishi, mafarakano, mateso, uchumi umepigwa, lakini pete ya ndoa ilichukuliwa. Tulipoomba tukiwa pale chini, walikuta hiyo pete juu ya kabati. Wakakuta imerudishwa. Ndio maana nikasema kama vitu vyenu vimeibiwa, kuna vingine mtavikuta vimerudishwa. Hivi kuna mtu mbona anasema kitu kikubwa. Nasema kuna vitu mtakuta vimerudishwa. Sema fire! Kwa hiyo niliposema kuna mtu amepoteza pete na hajui kama amepotezaje, ilikuwa ni wewe.
Mimi ndio.
Na umenunua hiyo pete kwa gharama kubwa sana.
Ndio.
Wewe unatakaje sasa?
Niliyenunua nimevaa tu lakini haijaombewa.
Kwa hiyo una wasiwasi inaweza ikachomolewa nayo.
Ungeibariki ningebarikiwa sana.
Mama, ni kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli alienda kazini tena, nakumbuka alienda kazini nilikamba mwaka 2019, mwaka huo tuliofunga ndoa. Amerudi usiku, asubuhi ananiuliza, mke wangu pete yangu iko wapi? Nikamwambia mbona hata huna mazoea ya kutoa pete? Ulikuwa na pete jana ulivyoondoka. Anaangalia ile, tunaangalia ile asubuhi, tunaangalia kwenye mfuko wa suruali hamna. Baadaye ananiambia ukute pale walikokuwa wanachoma nyama ndo labda nimefanya kula nyama ikaondoka na pete. Nikamwambia ungeisikia. Story ikaishia hapo.
Mpaka leo ndio madhabahu leo inasema ndio mnakumbuka pete. Kwa tufanye turudishe au tuibariki hiyo maisha yaendelee. Itakavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Tubariki. Ina maana kubwa sana, sihitaji kusema. Kuna vitu vingine huwa tukiona hatuwezi kusema. Kama una kibali unaachana navyo, unaombea watu maisha yaendelee. Na kama uliharibiwa pale, inabidi uweke ukuta wako, maisha yaendelee mengine, adui asifanye kazi. Leta hiyo pete. Hata wengine hapa wengi wamepoteza tu, hawajui umepotezaje. Na hii ngoja nikwambie, hii kitu ina maana kubwa sana. Leo hii wengine mnafarakana kwenye ndoa, hamuelewani, lakini mwanzoni mlipoona mlikuwa mnaelewana. Lakini tatizo kumbe hii kitu kimechukuliwa au imebadilishwa au hujui kiko wapi. Au kuna watu walikuja kwako wakaiona wakainenea, unaivaa wewe. Hili ni agano. Nyosha mikono juu. Mungu, kama ilivyo pete hii ni ishara na ni agano la wanandoa. Kama ambavyo imezunguka haina mahali ilikovunjika, ndivyo katika ulimwengu wa roho hao watu walivyounganishwa. Na sasa Mungu, pete yao iliharibika, kumbe ni mbinu za adui kuachilia mateso na roho ya kifo. Sasa kama Mungu ishivyo, hii ndoa sasa naiweka wakifu, nikibariki pete hii kwamba adui wa msalaba ukiona agano hili, kaa mbali na hawa watu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, naifufia nguvu ya Mungu. Tangu sasa yeyote aliyekuwa anafuatilia maisha yenu hatafuatilia tena. Umeshaandika? Umeshaandika?